Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Hamisa Mobetto. Kuna hizo picha ambazo kaweza kuziposti hapo, anaonyesha shape lake, jinsi ambavyo Hamisa Mobetto kajaaliwa na Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo Hamisa Mobetto kafungashia. Watu bwana wanaongea mengi sana hapa. We ni mke wa mtu, we na sijui nini, piga picha vizuri, usijanike sana, kwani unamtangazia nani? We ni mke wa mtu, jistiri. Lakini sasa Hamisa kwani anajali? Anawambia kwamba kama mume wake ameruhusu, nyie ni akina nani muanze kumpangia maisha yake? Kwa hivyo kila mmoja ale kwa urefu wa kamba yake na vitu kama hivyo. Huyu anasema rudieni kusoma jamani, nyie Hamisa ni mmoja tu, msije mkajichanganya. Hamisa mama nini tena jamani, wewe umeshaolewa lakini. Huyu anasema girl always on fire. Hamisa Ki, unamuonesha Aziz Ki au sisi? Kwamba bwana Hamisa Mobetto hilo shape kalio unamuonesha nani? Aziz Ki au sisi? Huyu anasema kwamba huchuji, ukiachika au mkiachana na Aziz Ki, kuna kaka yangu huku atakuoa. You looking so hot. Huyu anasema sorry, ana cows, ana ng'ombe. Mrs. Aziz Ki Mobetto, wa kienyeji kabisa huyu. Kwamba bwana Hamisa la kwake ni la kienyeji kabisa. Ajaenda kufanya surgery wala nini. Na Hamisa anasema siku akienda kufanya surgery ataanza kwanza na mdomo wake, kwa sababu watu wanamsema sana kuhusu mdomo wake. Lakini kama utaona Hamisa mdomo wake huko hivyo hivyo, basi jua hakuna sehemu yoyote ya mwili wake ambayo ameshaifanyia surgery. Ila ukiona siku mdomo wake umebadilika, basi jua huenda kuna sehemu zingine pia za mwili wake akafanya surgery. Huyu anasema kumbuka wewe ni mke wa mtu, kubenua makalio namna hiyo sio vyema kabisa. Kumbuka wewe ni mke wa mtu, kubinua makalio namna hiyo sio vyema kabisa. My favorite role model. Ukiachwa naambia my love, ila nguo imekaa kioktoba tunatiki. Huyu anasema Aziz Ki ana usingizi wa Aziz Ki, that is my girl. Kazuri kenyewe Aziz Ki wa watu Misaki, Mrs. Ufunguo, more love from USA. Aziz Ki huko aliko, vipi? Anasema na hii mitupio mamtu pendeza sana. Kuna mtu atajua atajuta leo. Mashallah. Hamisa, si ushaolewa, hiyo mitego vipi tena? Huyu anasema kwani shida iko wapi? Kienda baa utajua nini maana ya mitego. Huyu anasema Misa ni stylist na anaweza vaa vile anavyotaka. Anasema looking so hot. Green looks good on you. Nice one. Girl with IQ kubwa. Queen, my baby girl, looking so good. Hamisa mama yake. Kifo cha makoro watoto wa Mudi tarehe 16. Hamisa nipe danga jamani. Hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Anasema kwamba Hamisa nakukubali sana. Diamond kwamba Diamond forever. Huyu akaja akasema cutie beautiful, slide namba 2 nimeipenda. Aziz Ki anafaidi. Kwa hiyo Aziz Ki analala bila nguo na huyu dada, watu wamebarikiwa jamani. Eti Aziz Ki analala bila nguo na huyu dada. Haya. Anasema bwana wa Hamisa Mobetto, bwana we Hamisa Mobetto ni mzuri. Queen herself Beyonce, Hamisa wangu looks good in you. Anasema gorgeous beautiful lady. Green, kwamba green on the pretty body. Vijana tutafuteni pesa isee. Vizuri vinahitaji hela. Bi mzuri kweli kweli, baby girl in green. Kuna mpinzani, hakuna, huna mpinzani kwenye swala la urembo. Da, Aziz Ki anafaidi sana. Da Hamisa, mimi nakupenda. Hamisa wangu mshununu, you are so beautiful kipenzi. Hongera sana, umetulia sana kwenye ndoa yako sister. Wewe ni mfano wa kuigwa. Baby girl, love you so much.
Super beautiful. Kwani utuvalie kwani hatuvaliani jamani, nije nikutembelee my superstar Hamisa Mobetto. Nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe Hamisa Mobetto, you are my twin. Anasema me too, I feel the same. That's why they are so mad on me. Mama mdogo wangu piga kazi na kupenda sana. Roho yangu mie. Yaani siku nikikutana na wewe dada nitakusifia live. Twiga wetu mzuri, haujawahi kuboa. Kukupenda niache, we ulisikia wapi? Kasema nani? Mimi kukupenda ni lazima, sio ombi. Nasema ni lazima. Hamisa wangu mzuri, awe mke wetu mzuri. Gwajima macho yako yanaona kama mimi ninavyoona. Huyu anasema he, mtu jamani asivae akapendeza, unamtagi waziri. Waziri wa kazi gani kwa Hamisa Mobetto? Hebu futa hiyo komenti yako bwana. Umenichosha sana walai. So huyu hapa anamtagi Gwajima kwamba aje aone kwamba Hamisa alivyovaa ni kimaadili. Wakubwa wanafaidi mrembo wangu mimi. My favorite star, maisha marefu kwenu. Anasema kwamba mali ya jitu la mtumba. Misi Aziz Ki, mtu mkubwa, Mungu mkubwa sana nyie, hakuna kama wewe Hamisa. Kwa maslahi ya dunia umewin. Ila kwa Mungu umejiandaaje dada yetu? So hapa anamwambia kwa maslahi ya kidunia dunia Hamisa kawin. Vipi kuhusu kimungu? Au uvivu wa kumzalia tu Aziz Ki, beba mimba wewe. Anasema kwamba when I see you I get reminded every day that it's only God who can say no and him alone can say yes. No one is. Kama wanawake tuzidi kupambana kwa namna yoyote ile. Beautiful Hamisa, Queen, dada yetu wa Tanzania mzuri kweli kweli, Hamisa someone wife, Hamisa wetu, mke anayesifiwa na mumewe hadharani. Jamani, mke wa mtu anabinua makalio hivyo, du kweli kwani huwezi kujiheshimu? Huyu anasema na mwanaume wake ndo anataka abinue hivyo. Mbona utokwe na povu? Huo ushauri wako peleka kwenye familia yako ambayo imekushinda kenge wewe maziwa. Huyu anasema mbona unateseka sana na Hamisa? Wewe kama hupendi anachokifanya si upite kushoto, mbona umemfollow sasa? Kila siku kucomment ujinga tu kwenye page yake.